Tunalitukuza jina lako, tunasema peke yako ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Lihimidiwe jina lako, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Tunakuabudu maana ni Mungu peke yako ustahili utukufu na heshima. Tunakushukuru na kulikuza jina lako katika jina la Yesu. Enda nasi tena, e Bwana, siku ya leo ili tukutukuze katika jina la Yesu, amen. Amen. Kaa katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu wetu aliye hai, tumepata neema na kibali kuwepo kwenye hii madhabahu. Nawakaribisha mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook Live na mnaofuatilia pia YouTube. Tuko hapa kwenye madhabahu na tunashukuru Mungu tumepata neema ya kutoka siku ya kwanza. Leo ni siku ya tatu katika semina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ujumbe unaosema mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini. Kuna ujumbe ambao Mungu ametupa katika wiki hii, na kama ujumbe unavyosema ni mbinu za kutoka. Kwa hiyo ni somo ambalo ndani yake ina maelekezo kwamba si tu kwamba unasikia, lakini kuna hatua ambazo zinatarajiwa uzichukue. Mbinu ni mikakati, mbinu ni uelewa, mbinu ni kufanya kitu ambacho kinakufanya ufanikiwe katika mazingira yasiyowezekana kufanikiwa. Kwa hiyo tunaposema mbinu za kutoka ni katikati ya mazingira hayo hayo ambayo kikawaida huwezi, lakini kwenye mazingira hayo hayo Mungu anafanya kitu, unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia sababu, tuliangalia mbinu za kutoka kwenye agano la umaskini, na tukaona kipengele cha kwanza kabisa kilikuwa kutambua kusudi la Mungu kwako. Tukaona ni mbinu muhimu sana kwako kwamba ili Mungu ajidhihirishe kwako, ili Mungu akusaidie, huwa ana vipaumbele, na kipaumbele cha kwanza namba moja ni kusudi lake ndani yako. Tuliona kwa mtumishi wa Mungu Gideon ya kwamba Mungu alipomfuata alikuwa ni maskini sana, lakini kumfuata kwake hakufuata kushirikia umaskini kwa ajili yake na jamaa yake tu, lakini alishirikia umaskini ili kazi ya Mungu ndani ya Gideon itimie. Alikuwa na makusudi ya kulivusha taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu alishughulikia uchumi wa mtumishi wake Gideon kwa makusudi yake. Kwa hiyo tukaona mbinu muhimu kabisa kabisa, jua kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Ni kipengele muhimu sana ambacho jana tumekiangalia na tumekokotoa kwa kina sana. Na jana tukaona mbinu ya pili baada ya Gideon kutokewa na Mungu na kuongea naye. Kitu cha kwanza kabisa Gideon alitoa sadaka kwa Mungu. Alipotoa sadaka kwa Mungu wake, Mungu akajidhihirisha kwa Gideon. Na tunaona baada ya kujidhihirisha kwake, Gideon akajenga madhabahu. Na tunaona ile madhabahu ilikuwa ni madhabahu binafsi ya Mungu na Gideon. Baba yake alikuwa na madhabahu ya Baali, kulikuwa na madhabahu ya kitaifa, lakini alijenga madhabahu binafsi na Mungu wake, na Mungu akajidhihirisha. Na tukaona kuna sababu za Mungu kujidhihirisha. Kuna umuhimu mkubwa. Mungu anapojidhihirisha kwako, kuna umuhimu kwa sababu kutembea kwenye kusudi ni vita. Kwa Mungu anapojidhihirisha, kitu kimojawapo tunapata majibu ya maswali magumu katikati ya njia. Lakini pia tukaona kwamba kila jamaa, au kwa lugha ya sasa kila ukoo, Kuna agano tofauti na ukoo mwingine. Kwa Mungu anapojidhihirisha anakupa mwongozo binafsi kwamba kwenye ukoo wenu kuna agano gani la umaskini. Na tukaona umaskini upo kwa viwango. Kuna umaskini, lakini Gideon alikuwa maskini sana, lakini kuna ufukara, alafu kuna ufukara fukarai. Sasa hizi ni viwango tofauti vya umaskini. Na umaskini kwamba unapokuja kwa mtu tukaona unalenga kusudi au una jambo mahususi unakuja kulivuruga. Tukaona jambo kubwa kabisa la kwanza ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mengine yatavurugwa, lakini lengo kuu ni makusudi ya Mungu kwako yasitimie. Mungu asaidie sana. Sasa leo tunataka tuangalie kipengele kingine. Jana mwishoni tulipata nafasi ya maombi ya toba uliokuwepo. Sasa tunataka tuangalie sababu ya toba. Sababu ya toba. Kwa nini toba? Sababu ya toba. Kumbuka tunaangalia mbinu ya kutoka kwenye agano la umaskini. Toba ni mbinu mojawapo muhimu sana. Toba ni mbinu, tuliona mbinu ya kwanza kusudi, lakini tukasema ya pili kujenga madhabahu na kuachilia sadaka. Na kesho tutakuwa na maombi maalum na sadaka yako. Ni sadaka ya kutengeneza mahusiano na Mungu kwenye kushughulikia agano la umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanasema nishatoa sadaka sana, nishavunja agano la umaskini sana, lakini Mungu amekuja maalum kwenye wiki hii kwa ajili yako. Nishatoa sadaka sana na utatoa sana, lakini toa kwa imani sawa na kila ambacho Mungu amekuambia wiki hii, kwamba Gideon alipotoa sadaka kwa Mungu wake, Mungu alijidhihirisha. Na tunaona Biblia inasema usiku huo Bwana akampa maelekezo kwamba chukua sadaka ya pili, kayaangusha madhabahu ya babako anayetumikia. Baada ya kuangusha ile madhabahu, umaskini ukaishia pale pale na akaanza kumtumikia Mungu wake. Kwa hiyo Gideon alipata maelekezo ya kwake. Ya Gideon sio ya kwako. Ya kwako ni ya kwako na ya Gideon ni ya Gideon. Ukoo wako wewe sio kabila la Manase wala sio ukoo wake. Kwa hiyo Mungu anapokufuata anakufuata wewe sawa na vita ambayo unayo binafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoachilia sadaka yako, uiachilie kwa imani, si kwa sababu umeambiwa utoe, bali uwe na sababu ya kutoa sadaka yako. Leo tunaangalia ujumbe sababu ya toba, Zekaria 1:2-6. Sababu ya toba. Kitabu cha Zekaria. Aya, zimeni haraka mwashe kama umeme umerudi. Tutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Dada Given, tupe kapambio kidogo.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Yesu ametenda mema. Ametenda mema.
Tenda mema. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaendelea. Kitabu cha Zekaria, Zekaria 1:2 hadi 6. Samahani mnafuatilia Facebook na YouTube, umeme ulikatika na umerudi tena. Muwa pole. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zekaria 1:2 anasema, Bwana amewakasirikia sana baba zetu. Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbaya na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala hawakusikiliza, asema Bwana. Je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi hata milele? Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hazikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema, vile vile kama Bwana wa majeshi alivyoazimia kututenda, sawasawa na njia zetu na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ya toba, kwa nini Gideon akasema jamaa yangu ndio walio maskini sana? Ile shida ya jamaa nzima kuwa maskini ni kwa sababu ya baba zao walimwacha Mungu aliye hai, wakatumikia miungu migeni. Mungu akaachilia adhabu, na adhabu ilipoachiliwa ilikuwa ni adhabu ya umaskini. Sasa hapa kwenye Zekaria anasema, nirudieni mimi msiwe kama baba zenu. Kwa kuna kitu natakiwa uelewe, umaskini ambao unakutesa kwa kiwango chako, chanzo kikuu ni wewe na baba zako. Ndio maana ule umaskini unakuwepo, unafunga na kuomba upo, unatoa sadaka upo, ni kwa sababu upo kiagano. Nilijifunza siku ya kwanza kwamba likifanyika agano fulani eneo, kuna sheria ya ulimwengu wa roho inasimamia hilo agano. Ili tutoke kwenye agano, lazima tutumie sheria ya ulimwengu wa roho ituweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulianza maombi ya toba. Toba inapofanyika katika ulimwengu huu kwa imani. Naposema kwa imani, ni toba ambayo unaifanya baada ya kusikia neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kuna neno Mungu analihuisha ndani ya moyo wako, lile neno linakupa mwongozo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata maelekezo ya toba, hiyo toba inakupa nafasi kiroho kubadilishiwa CV yako. Nimesema tena CV ni nini tena? Unabadilishiwa wasifu. Maana ukiwa maskini huku mwilini, kile kitu kinatoka katika ulimwengu wako wa roho. Kwa wasifu wako kiroho, ukiangaliwa ulimwengu wa roho, wewe ni maskini. Kwa hiyo hata wachawi wakitaka kuona vibuyu bado vina kazi, wakuja wanapimia kwako, wanaloga uchumi wako na wanalogeka. Kwa nini? Wasifu wako kiroho unasema wewe ni maskini.
Lakini ikifanyika toba, Mungu aliposema rudini msiwe kama baba zenu, nami nitawarudia ninyi. Kwa baba zetu walimkataa Mungu, wakaenda kuiabudu miungu migeni, na hizo madhabahu zikaachilia umaskini. Mungu haingilii kati umaskini wako mpaka kwanza umerudi kwake kwa toba ya maelekezo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wamejifunza sana maombi ya toba, na wengi tunafanya toba kama liturujia. Ndio maana unafanya toba, umaskini uko pale. Gideoni baada ya kujenga madhabahu na kutoa sadaka, Mungu alimfuata binafsi akampa maelekezo ya toba. Toba yake ilikuwa ni kuangusha madhabahu inayoachilia umaskini, ili Mungu apate madhabahu kwa Gideoni inayoachilia utajiri. Ndio maana aliambiwa kavunje madhabahu ya baba yako, kisha mjengee Bwana madhabahu kwa taratibu zake. Alijenga madhabahu ya kwanza ya mahusiano binafsi na Mungu wake, alafu akapewa maelekezo ya kujenga madhabahu yenye kubeba baraka zake kiutumishi. Ni madhabahu mbili tofauti. Sasa madhabahu ya kwanza ambayo tunaisimamisha siku ya leo na kesho, unapoachilia sadaka, si kwamba ndio Mungu anakubariki, bali Mungu atakuja akupe maelekezo ni namna gani ujenge madhabahu ya kwake kwako yenye kubeba baraka zako na utumishi wako.
Amina.
Lazima tufuate kanuni. Wakati Mungu ananisaidia kutoka kwenye umaskini uliokuwa umekithiri, nilikuwa ni mwombaji mzuri kama wewe na mtoaji wa sadaka kama wewe, lakini nikakuta hakuna matokeo. Baadaye nikajua nilikuwa nafanya ibada kwa mazoea, kwa kukopi. Lakini kwenye ishu ya agano kati yako na Mungu ni wewe binafsi na Mungu wako. Tulijifunza jana, kiwango cha kusudi la Mungu kwako ndicho kipimo cha baraka za Mungu kwako. Gideoni alipewa kusudi la kufanya huduma kulivusha taifa zima la Israeli. Alitakiwa aende vitani, lazima alitakiwa anunue silaha, lazima alitakiwa awe na chakula cha majeshi kwenda vitani. Kwa kuna mipango ambayo ilitaka fedha kwa ajili ya vita ya kukomboa taifa. Kwa kiwango cha kusudi la Mungu kwa Gideon lilipima kiwango cha baraka kwa Gideon. Nikupe mfano mtu mwingine. Suleimani alipewa jukumu la kujenga hekalu la taifa la Israeli kwa Mungu aliye hai. Kutokana na kazi ya ujenzi wa hekalu, alipewa baraka kuliko wafalme wote kabla yake na kuliko wafalme wote kabla yake. Alipewa na hekima kuliko wafalme wote kabla yake na baada yake, kusudi ajenge hekalu la Mungu katika taifa la Israeli. Kwa baraka ambazo ziliachiliwa kwa Suleimani, yaani unaambiwa chakula tu cha siku moja ni ng'ombe sijui ngapi. Yaani watu ambao walikuwa wanakaa kwenye chakula tu kule ikulu ni mamia ya watu, kama si maelfu. Alikuwa ni tajiri sana, lakini kusudi ni moja, ajenge hekalu la Mungu Yerusalemu. Kwa baraka za Suleimani, kama Gideoni angekopi kwa Suleimani, asingekuwa na kibebeo cha hizo baraka. Kibebeo cha hizo baraka ni kusudi la Mungu kwako, ndio kikapu chako, ndio gunia lako.
Kama umepewa kusudi la wastani, Mungu ataachilia baraka za wastani kwa kiwango cha hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa mahali? Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi hii. Kabla kuandika, tusome Kumbukumbu la Torati 5:8 hadi 10. Kabla ya kuandika, kuna mstari pacha na huo. Kwa nini toba? Kwa nini toba? Kumbukumbu la Torati 5:8 hadi 10. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Umaskini ulio nao ni mapatilizo ya vizazi vinne. Kwa hiyo kwa kuwa ni mapatilizo, ni ghadhabu ya Mungu, ni hasira ya Mungu, ili mapatilizo yaondoke, lazima kwanza toba. Toba inaruhusu rehema za Mungu kwako. Toba inaruhusu huruma za Mungu kwako. Ndio maana akasema, rudini msiwe ninyi kama baba zenu. Na kule akasema, nilisema maneno yangu kwao, wakayaacha, wakayapuuzia. Lakini kilichotokea wakasema, kama Bwana alivyosema ndivyo hivyo hivyo maisha yetu yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Bwana alivyosema ndivyo na wewe maisha yako jinsi ambavyo yalivyo. Maisha yako yako hivyo ni matokeo ya hasira ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo basi, wakati unakemea roho ya umaskini, hasira ya Mungu imekaa pamoja na wewe. Ghadhabu ya Mungu ipo juu yako. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvielewe. Tunajifunza mbinu za kutoka. Kwa kuna maelekezo muhimu Mungu anayachilia special kwa ajili yako wewe mwenyewe, na ukiyadaka na kuambia, yani utabadilika na zaidi ya kubadilika.
Amina.
Hata kama wewe ni fukara, I say inabadilika mara moja. Haleluya.
Amina.
Mimi nimejifunza hili somo zaidi ya miaka 15, lakini kuna mtu anavuka kwa wiki hii, kabadilika mazima. Ninajua umaskini unavyotesa, ninajua ufukara unavyotesa. Kati ya vitu vibaya duniani ni umaskini. Maskini hana heshima. Hata kama kwenye familia yenu mpo 10 au mpo 8, mpo 7, kama huna hela, huna heshima na kibali kwenye familia yenu. Hata mama aliyekuweka tumboni miezi 9 atakupenda kwa sababu alikuzaa, lakini nduguyo anayemjua kwa sukari na maziwa na nguo na kitimoto na mbuzi na kila kitu, atakumbukwa siku zote. Ila wewe atakumbuka nilitoa maradhi tumboni, lakini hakumbuki maisha yako. Hata kama kuna vikao vya kifamilia, ukisema una udhuru, wanasema hakuna shida. Lakini mwenye pesa ya kusukumia kikao akisema ana udhuru, kikao kinasogezwa mbele. Halo? Wangapi yamewakuta hayo? Haleluya, haleluya. Lazima wasifu wako ubadilike. Yaani kuna saa watakutafuta, wanataka hawataki, watamtafuta Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi hizi. Umaskini ndani ya jamaa ni matokeo ya uovu uliofanyika vizazi vilivyotangulia.
Umaskini ndani ya jamaa ni matokeo ya uovu uliofanyika vizazi vilivyotangulia. Umaskini ndani ya jamaa ni matokeo ya uovu uliofanyika vizazi vilivyotangulia. Kitabu cha Maombolezo 5:7-10. Maombolezo 5:7-10. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujitaabisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio imedhihirika vizuri. Baba zetu wametenda dhambi nao hawapo, nasi tumechukua maovu yao. Matokeo ya hayo maovu yanayoelezewa hapa ni kupigwa kwa uchumi wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari mwingine nimeusoma hapa, anasema ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hali ya njaa, joto la njaa. Yaani kuna kipindi ungeniona usingetamani hata niwe mkweo kwa mwanao. Nilikuwa napiga kazi ya kusomba mkaa. Huu weupe ulikuwa haupo. Nilikuwa ni mweusi. Yaani sinielezeje? Yaani kuna mtu anapigika mpaka na uso unapigika, mpaka na ngozi inapigika. Kuna watu wanafanya kazi mpaka linatoka jasho la chumvi. Jasho la mtu lina chumvi, lakini anatengeneza chumvi kabisa nyeupe hapa. Unakutana na mtu shati lake lina kitu fulani kama unga. Chumvi imejipika, imeshakuja, imekuwa ni chumvi ya unga. Ukitoa unaunga mboga. Umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Aise, naujua umaskini bwana. Naujua vizuri. Nimepita kwenye hiyo shule nikaambiwa hutoki mpaka umepata masters. Nikaambiwa mpaka PhD. Inakufundisha kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu. Sasa hivi naona pesa inaingia. Nimeisotea jangwani kwa miaka 15. Sasa hivi niko hewani kimataifa. Nilisotea hiki miaka 15. Mpaka naanza kuona mapambazuko ni zaidi ya miaka 15. Yaani mpaka kufika miaka 20 tunaanza kuona maziwa na asali. Mapambazuko miaka 10 na miaka 5 ndo naanza kuona Kanani ilivyo. Nikamwambia siku ya kwanza, siku nimepokea milioni ya kwanza, ilinitesa. Ilinitesa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo umevibeba lakini vilianzia kule nyuma. Yaani hapa mliko hapa nikiwaangalia wote, hakuna hata mmoja anaishi maisha yake. Yaani hapa ndani wote Mnaishi maisha ya baba yako na ya mama yako na bibi yako na babu yako.
Amina.
Ukitoka hapo sio wewe. Yaani ukitoka hapo sio wewe ulivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui nielezeje, natamani kama ingewezekana chukua flash nikuwekee huko kwenye yaani kuna watu wananiangalia lakini kama hawanielewi vile, wanahisi kama ni maigizo fulani. Mungu akupe kuona kile ambacho anakiona ndani yako na akupe kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Viwanja vikuu vitatu vinavyotumiwa na roho ya umaskini. Viwanja vitatu vikuu vinavyotumiwa na roho ya umaskini. Viwanja vitatu vikuu vinavyotumiwa na roho ya umaskini. Kiwanja cha kwanza, ardhi. Viwanja vitatu vikuu vinavyotumiwa na roho ya umaskini. Kiwanja cha kwanza, andika ardhi. Kiwanja cha pili, andika mawazo au fikra zako. Kiwanja cha tatu, mikono yako. Kiwanja cha kwanza, ardhi. Kiwanja cha pili, fikra au mawazo yako. Cha tatu, mikono yako. Tutaangalia leo kimoja cha ardhi kwa sehemu. Mwanzo 3:17-19. Mwanzo 3:17-19 nitakwenda kusoma hapo. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, na kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Andika kabisa. Baada ya Adamu kukosea, ardhi ililaaniwa, na baada ya kulaaniwa, roho ya maskini ilipata nafasi. Baada ya Adamu kukosea, ardhi ililaaniwa, na baada ya kulaaniwa, roho ya umaskini ilipata nafasi. Baada ya Adamu kukosea, ardhi ililaaniwa, na baada ya kulaaniwa ardhi, roho ya umaskini ilipata nafasi. Huu ndio msingi mkuu wa vita ya mwanadamu kiuchumi. Adam alishapita kwenye msimu wake, hayupo. Lakini kwenye hili neno tunapata ufunuo wa Adamu wa leo ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo baba yako, mama yako, wewe ulipokosea, kitu ambacho unakiishi leo ni matokeo ya ardhi yako iliyolaaniwa. Uchumi wa mwanadamu au hatima mwanadamu kimafanikio, chanzo kikuu ni ardhi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo, mimi niliposimama na ardhi yangu na mbingu zangu.
Lakini kuna ardhi ya ukoo wangu, kuna mambo navuruga mimi, ardhi yangu inalaaniwa saa hiyo hiyo. Kuna mambo baba alivuruga, ardhi ikalaaniwa saa hiyo hiyo. Lakini kwenye ardhi ya ukoo wetu wa Wanzava, babu zangu na bibi zangu, kuna mambo yaliyafanya machukizo kwa Mungu. Kile kitendo cha kufanya ardhi ya ukoo ikalaaniwa. Kwa kila mtoto anayezaliwa kupitia hiyo ardhi anatoka na kipande chake cha laana. Mahali penye maskini, mama wa maskini anaitwa laana kwenye ardhi. Kwa ardhi yako ikinapolaaniwa, roho ya maskini imepata nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo kiwanja kikuu cha vita umaskini ni ardhi uliosimama juu yake sahihi. Ni ile ardhi ya ukoo wenu, ndicho kiwanja kikuu cha vita ya umaskini wako. Vita yoyote ina kituo cha kivita. Kwa hiyo wakati unakemea umaskini, unavunja na kubomoa, ardhi inakuangalia alafu inakushangaa. Unachokivunja hukijui. Yaani mimi nimelaaniwa kwa ajili yako, hunisaidii mimi nikubariki, unapiga ngumi hewani. Tungekuwa na somo la ardhi, aise ungejua ardhi ni mtu. Ardhi ina masikio, ardhi ina kinywa, ardhi ina tumbo, ardhi ina moyo, ardhi ina memory card, inatunza kumbukumbu, ardhi inaweza kuandika. Kwa ardhi yako ina kila kitu cha kwako juu ya umaskini wako. Kwa hiyo unapokanyaga juu ya ardhi unapata dozi mpya ya umaskini. Sasa kama hutaki maskini, pita hewani. Na ukipita hewani, ardhi na mbingu zinafanya kazi, ni mapacha. Ardhi na mbingu, ya mpaka torokea kwa juu nitungulie huko. Kwa hiyo ukipita hewani, mbingu zinakupiga. Pita ardhini, ardhi inakupiga. Unatobozaje hapo? Ukiomba kwenye mbingu, Mungu nibariki, mbingu zinaongea. Inasema kwa kweli huyo nishaambiwa na ardhi yake, anastahili adhabu, sio baraka. Kwa mbingu zinaachilia. Unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaangalia hapa, wanafaa kujihurumia, watajihurumia sana wiki hii. Jihurumie, alafu ujue unatokaje. Haleluya. Tumepewa mbinu za kutoka. Kwa hiyo kila tunajifunza hapa, tunapata mbinu za kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Andika kitabu cha Mwanzo 4:9 hadi 13. Mwanzo 4:9-13. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukiliki. Anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu. Kwa lugha ya leo, iliyofungua mdomo wake ipokee. Mahali penye mdomo kuna tumbo.
Si hivyo eh? Kwamba kama ilifungua kinywa ikapokea, ina maana ardhi pia na mdomo ina tumbo. Sasa kule ardhi ililaaniwa kwa ajili ya Adamu kule nyuma, lakini hapa sema umelaaniwa wewe katika ardhi. Kwa kuna laana inaenda moja kwa moja kwenye ardhi, lakini kuna laana inakuja kwako ili ardhi yako ikukatae. Akaambia umelaaniwa wewe katika ardhi. Adamu akaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kuna laana inafungwa kwenye ardhi, lakini kuna laana inakuwa ndani ya mtu, alafu ardhi inagoma kuruhusu baraka kwa ajili yake. Mungu alipoumba ardhi aliweka baraka zote za mwanadamu kwenye ardhi. Kwa Mungu akitaka akuadhibu hashughuliki na wewe, anaambia ardhi, badilisha mfumo, badala ya baraka achilia laana. System inabadilika. Kwa unachofanya chochote juu ya ardhi inakwambia sasa wewe ni wa kulaaniwa. Kwa kiwanja kikuu cha kwanza cha vita umaskini kimefungwa kwenye ardhi kama adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, damu isiyokuwa na hatia inapomwaga juu ya ardhi, mtu analaaniwa katika ardhi. Damu isiyokuwa na hatia inapomwagika juu ya ardhi, mtu analaaniwa katika ardhi. Damu isiyokuwa na hatia inapomwagika juu ya ardhi, mtu analaaniwa katika ardhi. Ardhi, damu isiyokuwa na hatia inapomwagika juu ya ardhi, mtu analaaniwa katika ardhi. Pointi ya pili, kuna ardhi ya ukoo inabeba laana kwa ajili ya ukoo wote. Kuna ardhi ya ukoo.